Wewe. Jambo. Baba. Unaenda wapi?
Nyumbani.
Nenda nyumbani. Njoo. Nakwambia njoo. Tulia. Tulia. Kata masikio sasa hivi. Nisichekage na watoto hata siku moja.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza.
Muda huu dogo atakuwa hajapita kweli?
Sina pa kukimbilia.
Hem, ngoja basi. Ngoja nimtafutie muhusika. Niulize mtoto kashafika nyumbani.
Msaada.
Alo boss. Naomba nikuulize, kwani huyo mtoto nyumbani bado hajafika?
Kwa maana wewe hujamuona.
Maana hapa mimi nimemsubiria kwa muda mrefu sana, sijamuona.
Huku nyumbani hajafika na mwenzake karudi.
Basi sawa, ngoja niendelee kumsubiria.
Sikiliza, mtafute, endelea kumtafuta, utamuona. Hakikisha arudi hapa nyumbani.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Sawa. Sasa kama bado hajampata, yuko wapi?
Sawa, ngoja nimsubiri.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza.
We nani? Na hapa nimefikaje?
Sikujua. Usiogope, hapa upo sehemu salama. Unatakiwa uinuke uende nyumbani na usimwambie mtu yoyote kilichotokea hapa.
Sawa.
Wapi nitapata msaada?
Wenyewe. Wenyewe.
Bwana shemeji.
Vipi bwana shemeji?
Safi, karibu.
Asante bwana shemeji. Ila mi hapa sio mkaaji shemeji, bali nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, sawa, tunaweza tukazungumza tu.
Mazungumzo hayo shemeji, sio hapa stahili tukae hapa tuongee, ila nilitaka faragha fulani tukaongelee sehemu fulani.
Ah, unamaanisha tutoke nje na hapa?
Ndiyo, nje na hapa bwana shemeji.
Sawa, hamna shida.
Mwenzenu mimi naumia, nimetoka mbali kuja kwake. Nikamchukulia
Maana ya mimi kukutoa kule kwako na kukuleta hapa, kuna mambo nilitaka tuyaongee, maana sio vyema Mambo kama haya kuiongelea sehemu kama hii, na nia yangu kubwa hasa kuja kwako na kuhitaji mazungumzo haya ni baada ya kutoka nyumbani kwako kule na kumkuta dada yangu mimi ambayo ni mkeo wewe analia. Mwisho wa siku namuuliza, naona anaongea vitu ambavyo havieleweki, na ikizingatia wale ni wanawake, muda mwingine wanaweza kuongea mambo yakawa ni mengi. Kwa akili yangu na busara wangu nimeona ni vyema nije tuzungumze tukiwa kama wanaume, ili nijue ni kipi ambacho kinachosababisha dada yangu mimi analia, maana analia hata eleweki analia nini.
Umetoka kwa dada yako umemkuta analia, si ndio? Sasa mimi na imani dada yako ni mtu mzima, hana utoto wa kushindwa kuelewa, anajitambua, yani anajielewa kila kitu, anajua zuri, anajua baya. Na isitoshe hakuna mtu anayeweza kulia alafu asijue sababu inomfanya alie ni nini. Hakiwezekani hicho kitu. Na imani kinachomliza dada yako anakijua. Kwa hiyo ni vyema ukakaa naye chini vizuri, ukamuuliza akwambie tatizo linomfanya alie ni kitu gani, na sio kunifuata mimi. Na kujibu nini wakati umemwacha dada yako huko? Mimi au unaona mimi nalia? Mimi nipo na furaha zangu, silii, sifanyi kitu chochote. Najibu vipi swali la mtu anayelia? Unataka kuniambia dada yako ameshindwa kujua kitu gani kinachomliza?
Bwana shemeji, unajua mpaka mimi mtu mzima kuinua miguu yangu na kuja kukufata wewe, najua wewe ni mwanaume ambayo ile ni familia yako. Inawezekana vipi familia yako naiache inalia, eh? Na afu wewe uko huku, afu unaniambia hapo yeye ndo analia, sio analia. Nikamuuliza nini? Na ikiwa yeye nimeongea naye kaniambia nije kwako wewe.
Shemeji, naomba turudie hapo uliposema sio tena watoto wa kiume. Ni kweli sio watoto wa kiume, afu tunajielewa. Nisikilize shemeji, hicho unachokisema sasa unanipangia mfumo wa kuishi mimi na familia zangu tuishi vipi? Inaonekana kabisa unataka kunipanda kichwani, unaacha mambo yako unakuja kunifuatilia mimi. Afu sipendi mtu anifuatilie kwenye maisha yangu shemeji. Sitaki fikia hatua tushindwe hata kusalimiana tukionana manjiani. Sipendi. Tuje tukuvunjiane heshima, sitaki hicho kitu kitokee. Dada yako ndo mlomkuta analia na dada yako anajua nini kinachomliza. Nimekwambia rudi nyumbani, muulize vizuri dada yako kitu gani kinachomfanya alie, atakueleza. Kwa hiyo inaonekana umekaa kwa na dada yako, mmeambizana ambizana upumbavu, unakuja unanipalamia palamia. Shem, na kuheshimu. Afu sitaki nikuvunjie heshima. Naomba tubaki vile tukiheshimiana. Rudi nyumbani, ongea na dada yako. Usinipangie mifomu la kuishi.
We mtoto, we njoo hapa.
Shikamoo shangazi.
Mama, unatokea wapi?
Nyumbani.
Siku hizi unakaa huku au unaenda wapi?
Naenda kunywa juisi.
Umepata kukutunza eh? Maana siku hizi unang'aa. Hmm? Alokutunza kweli ana moyo. Mambo haya siyawezi. Kulea mtoto ambaye sijamzaa. Afu alokutunza alikupeleka serikali za mitaa. Au ndio kakuweka weka tu? Ah.
Nisikilize kwa makini.
Naam.
Unamwona yule mtoto?
Ndio.
Nataka umteke. Leo asifike kwangu.
Sukari kadogodogo hata ambacho na mkononi akajai?
Ndio.
Hiyo imeisha bosi wangu.
Nataka leo usifelishe kazi yangu.
Na kusisitiza kwa mara nyingine, sitaki kumuona kwangu leo.
Yaani bosi nakwambia vipi? Wewe nisikize mimi tajiri yangu. Kale kitu kingine hata mkononi akajai. Mimi hizo ndo kazi zangu. Yaani sijai kuchengesha katika mazingira hayo hata mara hivi.
Sasa pale anaenda dukani.
Fanya hivyo.
Akirudi dukani hakikisha haumkosi.
Nini? Watu wengine wana moyo jamani. Mbona nataka kulelewa? Sienda kumlea mtoto wa mwingine.
Wewe nakuja.
Haya sasa kafanye kazi yangu.
Sawa, haina shida bosi. Sema simu yako tu iwe wani.
Mi simu yangu haishi chaji wala vocha.
Muda wote na saa yote nakuvutia waya tajiri. Sawa.
Haya.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami. Mimi mtoto.
Wewe leo ndio mwisho wako. Sidhani kama kutapatikana mtu akuja kukuokoa katika hili pori. Nilikuwa na kuchukia na nitaendelea kukuchukia mpaka ukifa, kwa sababu ulikuja kwenye maisha yangu kuniharibia kila kitu. Wewe ndio umesababisha mume wangu anione mimi nina roho mbaya. Six.
Naam bosi.
Mimi na wewe ndo tunajua huyu mtoto yuko porini. Sasa ole wako uje unigeuke. Huyu mtoto ni muone uraiani. Six, mimi nina roho mbaya. Six, usione hii sura yangu, mimi kiwembe kiwembe kweli. Ninachana nikiwa kwenye karatasi na ukinitoa nachana. Nione hivi hivi. Sitakuua kwa upanga, ila nitajua mimi nakuua kwa nini.
Elewa bosi. Madam mimi chambi yangu ushanipa, siwezi kushughulika na hii takataka.
Wewe mara yako ya mwisho kuonana na mimi. Usiniangalie, sina huruma na mtu. Tuondoke.
Wewe na shida.
Kiwembe, hauwezi kushindana na mimi hapo bado. Mimi ndio kibatari.
We mwanamke, leo nimekuja kivingine. Kiufupi nimekuja kishani. Wewe usitaki kuongea ukweli, mtoto wa kakangu yuko wapi? Sasa ninakupa siku 3. Nataka mtoto wa kakangu uwe umemleta nyumbani. Si umenielewa? Na usipomleta mtoto nyumbani, nitamtafuta mumeo na nitamwambia kuna mwanaume unatoka naye kimahusiano, ili tu na wewe nikuharibie.
Sikiliza, unajisumbua na utajisumbua. Mimi mme wangu nimemweka hapa, hafurukuti kwangu, ananipenda mpaka anazimia, na sijui wewe utakiongea nini ili akuelewe. Na kingine, Unapata shida bure. Kwani wewe si mwanamke wewe? Si umzalie kaka yako?
Unasemaje wewe? Wewe umepata wapi nguvu ya kunipiga mimi? Wewe mimi sio ngoma ya kupiga piga ovyo, umesikia? Alafu unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi nizae na kakaangu? Unanivunjia heshima mimi? Mimi nizae na kakaangu? Unijui mimi vizuri eh? Unanichukulia kawaida, si ndio? Uliza mtaani hapa Nora ni nani? Mimi ndio Nora mwenyewe, mtoto wa Kinyamwezi. Nitakuja nikuvunje vunje hivyo viungo vyako wewe mbwa wewe. Nitakuharibu hiyo sura yako wewe. Afu wewe naona unijui vizuri. Leo na iwe mwanzo na mwisho kugusa huu mwili. Umenielewa?
Kwani unakuwa na makasiriko kiasi hiko? Mimi mbona sina makasiriko? Nisikilize kwa umakini. Kaa vizuri na kaka yako, muyazungumze, umzalie kaka yako. Halafu mimi sina mazoea na wewe na sitaki unizoee. Na hiyo mikono yako unaonipiga mimi makofi, naona mungetumia chumbani na kaka yako mkawa mnapigana makofi ya milio fulani hivi, mungepata faida sana. Alafu mimi ni kiwembe, sitishiwi maisha, sitishiwi mikono. Nitakuja nikuchane chane. Mara ya mwisho, mazoea sitaki na usije ukanizoea. Popote utaponiona usinisimamishe, usisubutu kunishika. Sasa jaribu siku nyingine uone. We kijuswe.
Huyu ananichukuliaje huyu mbwa huyu? Yaani mimi ndio Nora. Nikishindwa kukuvunja kwa mikono, nitakuvunja hata kwa namna yoyote, mbwa wewe.
Wewe umefikaje hapa? Na nani kakufungulia?
Shangazi, mbona mimi sijafungwa? Mimi nimetoka zangu dukani kununua juisi ndio nimekuja kukaa hapa.
Wewe usichezee akili yangu. Nani kakufungulia? Na umefikaje hapa?
Shangazi, mimi mbona sikuelewi? Mimi sijafungwa mimi.
Alafu wewe sikujua wewe unaniona mimi sina akili eh? Haya, niambie ukweli. Nani kakufungulia? Najua vizuri niko kuacha. Niambie ukweli. Umefikaje hapo na nani kakufungulia? Nitakupiga. Sikujua nitakupiga. Mara ya mwisho niambie nani aliyokufungulia? Wewe unanichezea eh? Sasa subiri.
Wewe Kiwembe. Wewe mwanamke vipi? Eh? Mbona unapenda vita? Aya, huyu mtoto unataka kumpiga amekukosea kosa gani? Kakukosea nini? Na kuuliza wewe, unataka kumpiga amekukosea nini? Wewe mwanamke, mbona unaamka tu unataka ugomvi na mtoto? Yaani we kila kunapokucha unatengeneza ugomvi na huyu mtoto. Naona sasa hivi wale wadudu wa uchizi wameanza kukupanda, si ndio? Muda wowote tu unajisikia kufanya ugomvi. Kiwembe, mimi humu ndani kwangu sikai na machizi. Kama sasa hivi unataka kumpiga huyu mtoto, nimekusikia vizuri. Unamhoji maswali ya kipumbavu pumbavu. Aya, unavodai kwamba huyu mtoto umemfunga, amefikaje hapo? Ulikuwa umemfunga wapi? Nakuuliza wewe, umemfunga wapi huyu mtoto? Kwenye nini? Kafunguliwa na nani? Wakati huyu mtoto katoka dukani kununua juisi, kakaa hapa muda tu anakunywa juisi yake, mimi nipo ndani. Wewe unavodai umemwacha wapi?
Ujue dalili za uchizi ndio hizi hizi, mdogo mdogo, taratibu, kama mvua inavyojiandaa na mawingu, mwisho wa siku inanyesha. Sasa wewe dalili zako hizo zitakuja kunisumbua. Ingia ndani, chukua nguo zako wewe na binti yako, mwende mkapumzike kwenu.
Mme wangu jamani, imefikia huko. Usifanye hivyo mme wangu, nitajirekebisha kuanzia leo.
Nadhani nimeongea Kiswahili kinachoeleweka. Ingia ndani, chukua nguo zako, mchukue mwanao, sitaki kuwaona kwangu. Wewe unakoelekea wewe utakuja kumuumiza huyu mtoto. Kama sasa hivi unagombana naye bila sababu, hajakukosea kosa lolote. Na kusikia kabisa unabwata hapa. Oh, nani kakufungulia? Nani kakuleta? Amemleta wapi? Nikikuuliza hayo maswali umemwacha wapi utanijibu? Mtoto yupo hapa afu nadai ametoka ameenda wapi? Wewe ndani kachukua vitu vyako.
Mme wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena. Sikujua. Nakupenda eh?
Shetani kuwa malaika, unaomba msamaha, kujua nakupenda. Wewe, mimi sitikiswi. Mimi sio kiberiti, sijaribishwi. Mimi na msimamo wangu. Endelea kujizima data. Nitakuwasha. Nikikuwasha utamtafuta kukuchatisha. Pumbavu wewe. Ole wako juu umguse tu huyu mtoto, umguse. Wanakukuta marehemu ndani ya hii nyumba. Pumbavu wewe.
Mbona shangazi anasema mimi nimefungwa? Nimefungiwa wapi? Mbona simuelewi?
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa chokora.